Bismillahirrahmanirrahim. Maisha ya mwanadamu ni mafupi na mtazamo wake wa kuishi hurefusha kimawazo kwa sababu kafichiwa uondokaji wake. Ni mwepesi wa kusahau mauti zaidi ya kuirefusha dunia aliyoikuta. Ama thamani ya dunia na mapambo yake ni pumbao. Basi ni nani hajiulizi hatima yake? Si mimi wala si wewe ayapendayo mauti, lakini hayakwepeki, tunayo tu. Tunakumbushana hivi kwa sababu tunabeba dhamana itayotushinda, nayo ni uhai mbaya. Wabebao haya wamo watu wa kila aina, wale wenye kuongoza nafasi mbalimbali, viongozi wa dini, wazazi na kadhalika. Mtaka cheo cha kidunia katika nafasi yoyote ya kiuongozi, asijiweke mbali na dhima aliyolitaka akalibeba. Ataulizwa tu kwa ngazi yoyote, kwani kapokea dhamana na wengine wakaiapa kwa kushika kitabu kitukufu. Ni ishara ya kujikurubisha kiimani kuyashika maneno matukufu. Ni ushahidi kwa aliyemuumba akachukua ahadi kwa anaoongoza kwa ngazi yoyote ile. Vivyo hivyo na kwa shekhe au mhubiri wa dini, ndani ya ofisi yake, msikiti aliyokabidhiwa au madrasa anayosomesha ni masul. Kabeba ahadi, lazima ajidhihirishe ndani na nje ya waumini wanaomtii na kumsikiliza, kwa maana ni mfikishaji wa neno la Allah. Lakini nawe mzee hupapatui katika dhima yako kwa kizazi chako na nyumba yako. Jamani, hili ni kumi la kukingwa na moto. Watu sisi tuliotajana hapa tupo tayari kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukihukumiwa hukumu mbaya. Hatukuongoza uzuri, hatukupeleka neno la Allah kwa ikhlasi, hatukushukuru kwa kupewa kizazi. Lazima tusisemeze nafsi zetu katika majukumu tuliyojitwika kwa hiari yetu. Kushukuru kwetu kupata hadhi na nafasi hakutotosha bila kumridhisha aliyetupa uhai tukautumia bila shukrani za matamshi na vitendo. Inasikitisha sana kwamba tunateleza teleza baadhi yetu katika majukumu tuliyopewa au kuyataka na kuwaahidi wanadamu wenzetu. Ni kweli kila mwanadamu ni mkoseaji na ndiyo sifa ya kiumbe, lakini mbora wa mwenye kukosea ni yule anayetubia. Ni wangapi hurekebisha mapungufu anapoyagundua akayarekebisha? Ni wachache, kwa sababu dunia leo ina ushindani zaidi wa sifa kuliko ukweli. Dunia leo ina uhasidi wa kila aina. Dunia leo ina ulaghai na kuchukia bila kikomo. Sababu ya yote hayo ni kuisahau akhira. Leo hii anayefanya mazuri hapewi haki yake, akashajiika kufanya mazuri zaidi. Atapondwa, atasimangwa na atazuiwa ya kuzuiliwa. Shekhe atamvaa shekhe mwenziwe, kisa kamzidi kielimu, wakati hata fani zao hazifanani. Mashekhe sio wote, ni baadhi. Ni vyema walinde mipaka kielimu, na sifa za mashekhe waliopita ni kugaiana na kuwezeshana kwa fani zao. Shekhe lazima aioge bahari ya elimu na kuirithi mazuri ya shekhe mwenziwe, si kumbomoa na kujenga kundi la wafuasi dhidi ya wafuasi wa kundi la pili. Katika Uislamu umoja ni jambo muhimu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifanya kazi ya kuunganisha nyoyo ugenini wakati muhajirina wanatoka Makka kutafuta usalama Madina. Seuze leo msikiti wa jirani na jirani kutupiana madongo na vijembe. Wewe umesadikiwa na kuwa na cheo, si tunuku za utashi wako, na ni tunuku za watu au aliyetunukiwa nawe akakutunuku. Maana hapana anayejitunuku hata kupata kichanga chake. Na shekhe aliyetunukiwa elimu, basi shukurani zake ni kuisambaza, si utashi wa kiitikadi ukagawa umma kwanza kama jukumu lako la awali. Vivyo hivyo mzazi ukapuuza nyumba yako au zako ukaanzisha migogoro. Kiuongozi nawe jitambue kuwa mwenye kazi yako, dhamana uliopewa itumikie. Tafadhali usianzie na kipato na kuwahi. Maana baadhi hujitazama alikotoka na akaunganishia nafasi aliyopewa uadhimu wake ni yeye kunoga kwanza. Jitahidi sana, uwe wa ngazi yoyote, usimsahau Mwenyezi Mungu. Wapo waliopigika kimaisha kama jana hakuwa akitamba ukwasi aliouvuna. Hajapenda yamfike hayo, bali alijisahau. Allah mkumbuke kila wakati kama vile unamuona, na jaza hofu katika kifua chako, na jiandae kukabili maswali yake. Aache yeyote yule baada ya kupewa vyeo hivi vya kidunia, hasiwasahau waliomzunguka. Penda kuwarudia waliokuchagua, wape ukweli juu ya utumishi wako kwao. Kuwa mkweli kwa kiongozi wa juu yako aliyekuteua. Usimdanganye, maana unajiharibia na kumtia lawamani aliyekuteua. Ndiyo busara, ndiyo kudumu katika nafasi Na ukifa au kumalizia muda wako wa kiongozi utakuwa mja wa kushukuriwa. Wanadamu wenzio ni mashahidi leo na kesho kwenye siku isiyomfaa mali wala watoto wake. Tunahusiana haya kwa kuwa tunapendana, kwani kupendana si kupeana kitu tu, bali lugha njema, ukweli, huruma na kusubiriana ni bora zaidi katika kuzituliza nyoyo. Ukiwa na lugha ya kutambia wengine ya hunijui mie nani, utajibiwa kama si mwanadamu basi jini. Na sisi tumeletwa hapa duniani tuje kufanya ibada, basi rudi kwenye kazi tuliyoumbiwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.